Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Ni siku kama mbili tatu hivi zishachomoka baada ya bidada Zari kutua nchini kwa kupata lile dili nono na kampuni ya Soft Care Diapers. Kwenye kampuni hiyo ambayo Zari alipiga dili hilo nono na kufanikiwa kuwa ambassador wa product hiyo ya Soft Care Diapers, imeelekea kama vile kuwaliza mastaa wengi sana wa Bongo na ongelea mastaa wa kike. Mmoja wa mastaa ambao walalamika sana kwenye mitandao ya kijamii alikuwa ni Faiza Ali, na kusema ya kwamba hata kule nchini Kenya na Uganda madili kama hayo wanapewa watu wa kwao, lakini nashangaa hapa Bongo madili kama hayo wanapewa watu wa nje. Haikuchukua muda sana, bidada Shamsaford aliwajia juu na kuwatupia kijembe kizito ambacho kilikuwa kama kina ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa unawapa watu majibu kamili kwamba kwa nini basi dili kama hilo hapo hakupewa mtu mwingine hapa Bongo bali alipewa Zari. Katika ukurasa wake wa Instagram, Shamsa aliandika na kusema ya kwamba naona tu watu wanalalamika kwa nini madili yanawapita mastaa wa Bongo na wageni ndio wanapata nafasi hiyo. Mimi nina mtazamo tofauti kabisa. Kabla ya kuanza kumtafuta mchawi ni nani, ni bora kwanza tukajikagua wenyewe kwanza. Nina uhakika kila biashara ina condition zake na kila biashara inahitaji faida. Hakuna mfanyabiashara atakayekubali kumchukua star wa Bongo kisa uzalendo tu halafu apate hasara. Tusipinge ukweli, sisi wenyewe baadhi ya wasanii tumevunja uaminifu kwa wafanyabiashara wakubwa kutokana na matendo yetu. Unapozungumzia kuwa ambassador, unazungumzia kubeba brandi ya mtu. Sasa ni nani anayetaka kuchafua brandi yake ibebwe na mtu ambaye haeleweki? Swala sio kujulikana tu, ila unajulikana vipi? Maana kama jamii inakudharau, hata hiyo bidhaa ambayo umeibeba basi na yenyewe pia itadharaulika. Kikubwa tujifunze kwamba swala sio kujulikana, ila swala ni kuwa unajulikana vipi, watu wanakutambua kwa lipi, kisha akili kichwani mwako. Ni vizuri tumeumia sasa, tujipange na kufikia mashimo ambayo yametoboka, ili na sisi tuheshimike na kuthaminika. Niliowakera mnisamee tu, lazima tuishi kwa kuambiana. Aliyesema hayo bidada Shamsaford. Nini basi maoni yako kuhusiana na swala hili ambalo limeonekana kuwakera sana mastaa wengi wa kike hapa nchini? Usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha share, like na subscribe kwenye channel yetu ya News TV. Ulikuwa nami Alex Santo, ukipenda weza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.